Kwa hiyo sasa hivi akili yangu yote na mabadiliko yangu yote na wishi hata kesho kesho kutwa nifunge ndoa. Mungu akipenda.
Aha.
Yame kabisa ndio kitu ambacho natamani kabisa kwa sasa hivi. Sitamani kitu chochote. Kama Ulaya naenda kila siku. Tulikuwa tunatamani kupiga mashow Ulaya.
Aha.
Tulikuwa tunatamani kupanda ndege, tunapanda kila siku. Maklabu kama haya tumeshayachoka, kila siku tuko kwenye maklabu, mashow makubwa tumepiga sana. Kama mziki tulikuwa na kiu nao, haipo kiu tena, tunafanya kama biashara. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji wife.
Okay.
Sihitaji K, unaelewa?
Ushampata mwanamke tayari ambaye mna mipango hiyo?
Ya siwezi, ya no, sijapata ya niko natafuta.
Kwa uko kwenye kutafuta. E bana mtazamaji, DUDUBAYA anatafuta mwanamke wa kufunga naye ndoa. Uko tayari? Yuko soon kutuelezea kuhusiana na ndoa yake. Na mwanamke unayemtaka wewe na vigezo gani?
Kwanza sifa ya kwanza awe mcha Mungu. Hilo la kwanza kabisa, kwa sababu mwanamke mcha Mungu hawezi kwenda kwa waganga. Unajua wanawake wa sasa hivi wamewasahau sana makungwi, wamesahau mabibi zao hata wakiwa kijijini, kwenda kufundwa namna ya kukaa na mwanaume, namna ya kuvumilia ndoa na vitu kama hivyo. Wanawake wengi sasa hivi tunaokutana nao hata mama zao hawapishani umri, utazani mtu na dada yake. Unakuta tu ukishakuwa naye kwenye mahusiano, mamaka anamuuliza huyu jamaa ana hela au vipi na vipi, basi twende kwa mganga sio na vitu kama hivyo. Ndio point ya kwanza ya mama zao. Wamesahau kwenda kwa wazee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndoa sasa hivi si jambo la kukurupukia, ndio maana ndoa nyingi mwezi moja miwili zinakufa. Kwa hiyo ni jambo linahitaji maombi sana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo mwanamke akiwa mcha Mungu hawezi kuniibia mimi au kuniua achukue mali zangu au kwenda kwa waganga kunifanya mimi niwe zuzu. Kwa sababu wengi wanaenda kwa waganga ili kukuvuruga kiakili. Hata akifanya mabaya yake usiyaone, hata ukiambiwa usisikie. Kwa hiyo ndio tunawaita msungo wanawake wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi ndoa si sambo. Kwa hiyo jambo la pili, mwanamke wangu awe msafi kimwili mpaka ndani ya nyumba. Sifa ya tatu, awe anajua kupika chumbani na jikoni. Sifa nyingine, awe mwalimu bora kwa mme wake na watoto. Mwalimu bora ni kwamba bwana tufanye tuinvest hiki, tutumie pesa hivi nini. Awe mwalimu bora kwa mme, awe good advisor, mshauri mzuri kwa mme pamoja na watoto, awe good ambassador. Ambassador anamaanisha nini? Kuna wanawake unawaoa, anakuwa ni mtu wa kujifungia getini, haongei hata na majirani, haongei na vitu kama hivyo. Wakati mwanamke anatakiwa kuwa balozi wa familia. Sisi ni wasafiri wanaume, kuna misiba, kuna sherehe, kipaimara na vitu kama hivyo kwa majirani, unakuta yeye ashirikiani na vitu kama hivyo. Yeye ni wa kutoka na kurudi. Kwa hiyo mwanamke kama huyo kwangu hafai. Nahitaji mwanamke ambaye ni good ambassador na ananiwakilisha kwenye jamii hata kama mimi sipo. Hizo ndio sifa za mwanamke ambaye mimi namhitaji.